Kuna watu madalali wa watu waongo. Anakuja kwako anakuambia, bwana Halfani bana, nime taarifa. Wewe bana uko kwenye orodha ya watorosha madini. Sasa bana tengeneza mazingira tukawa manage huko huko. Unapotezewa muda. Serikali haioperate kwa utaratibu huo. Na mimi leo nina furaha kubwa kwamba nazungumza na kundi ambalo ndio injini ya uendeshaji wa biashara ya madini nchini. Ninyi msiponunua madini, mtu mwingine atakuja kuyanunua kwa bei yoyote. Mmetusaidia sana wafanyabiashara wa madini hata wakati wa COVID. Kuna watu walitaka kushusha bei ya madini wanavyotaka wenyewe. Nilishangaa sana, unakuta dhahabu imepanda wakati wa COVID, imepanda imefika 1700, lakini kuna watu wametoka nje ya nchi na fedha zao, wao wanataka wanunue kwa 1100. Tukaambia hapana, tutasubiri COVID iishe, kama kuna mtu atakufa njaa basi tutaangalia kama serikali. Lakini waliotusaidia ni nyie wafanyabiashara. Kwa moyo wa dhati kabisa naomba niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa kuwa wadau muhimu kwenye sekta ya madini. Sasa mimi nafahamu kuna mambo ambayo lazima tukumbushane. Kama ambavyo leo nimekaribishwa kwenda kusali kwenye kanisa moja, ninajua mhubiri atakachohubiri kesho kitatoka kwenye Biblia ambayo nimeisoma kwa umri wangu wote huu. Lakini kila siku yanayohubiriwa ni mapya. Na mimi ninayo ambayo pengine nishawahi kuambia, lakini naona nina mzigo wa kuambia, lazima tuyafanye kwa pamoja. Cha kwanza, na hiki cha kwanza ndo kinabeba mengine yote nitakayoyasema. Zingatieni sheria na maelekezo mbalimbali ya serikali katika biashara yenu ya madini. Zingatieni sheria na maelekezo ya serikali katika kufanya biashara yenu ya madini. Nataka niwaambieni, usalama wako wewe na mtaji wako ni kuiangalia sheria na kuizingatia. Madini. Hakunaga kitu kinaniuma kabisa kama nikisikia kuna mfanyabiashara ametorosha madini na amekamatwa. Juzi niliona mmoja ametaifishiwa madini pale Mererani, kwenye mahakama kwetu kule Manyara nadhani, Babati. Hivi unajiuliza yale madini of course yana thamani ndogo, milioni 18 tu. Milioni 18. Asilimia 7 yake ni shilingi ngapi? Ngoja afanye hesabu mzee hapa. Asilimia 7 ya milioni 18 ni shilingi ngapi? Kamanda.
1.36.
Milioni 1,360,000. Hiyo ndio kodi ambayo alipaswa atulipe. Halafu katika milioni 18 angebakiza sei milioni 16 nzima ya kwake. Una riski milioni 16 kwa ajili ya kukwepa milioni 1,300,000. Yaani ni shilingi ngapi? Milioni mbili na milioni moja? Milioni moja laki mbili na sitini. Basi tuseme milioni 1,300,000. Unajua mimi najiulizaga anayetorosha madini hata yani akili yake huwa siielewi. Anachotaka ni nini hasa? Lakini unajua hasara anayoipata, madini yale yanachukuliwa yote kama yalivyo, na kwa mujibu wa sheria sisi ukishakuwa convicted kwa kosa la kutorosha madini tunakublacklist huku. Huruhusiwi kufanya biashara ya madini. Sasa nyali mtu wa namna hiyo anayetorosha madini, kesho naye anataka agombee uongozi, mnamchagua tena wa nini? Hivi ninavyozungumza na nyie, watoroshaji wa madini nao wamekuwa na akili, nitalieleza baadaye. Serikali hii jamani hailali. Tunao wafanyabiashara wakubwa ambao wanajihusisha na vitendo hivi, wako 12, na mimi nawaambieni tumefanya kazi ya kuwafuatilia kwa kipindi cha miezi 3, tumekamilisha namna wanavyosafirisha ya madini, wanavyotorosha, tumejua. Na waliotusaidia sio mtu mwingine, ni wafanyabiashara wenyewe.
Wewe unaona kuna gari hapa imekuja kununua magodoro Arusha. Magodoro kabisa. Lakini wakati basi lile linaondoka au lori lile linaondoka, kunawekwa na mzigo. Ule mzigo ndo wenye maana zaidi kuliko hayo magodoro. Wamefanya hivi wanadhani hatujui. Watanzania ni waaminifu mno. Wametupa taarifa, tumefuatilia. As I speak, 12 giant wa hapa nchini, wafanyabiashara wakubwa. Na kama yumo humo alishawahi kufanya hivyo ajue kwenye orodha yangu yumo. Na sisi kama kawaida tunanyakua mmoja mmoja kimya kimya. Kama tu ambavyo Yesu atakavyokuja, mmoja atwaliwa mwingine aachwa. Sizungumzi haya kuwaonyesha kwamba kuwatisha, hapana. Actually mimi philosophy ya kumtisha binadamu, kwanza mimi sipendi kutishwa, na kwa hiyo nisingependa kumtisha mwingine. Ninazungumza haya mjue kwamba utoroshaji kwenye nchi yetu haulipi tena. Haulipi kabisa. Nafahamu kabisa wako Watanzania wenzetu wanafanya kazi kwenye nchi jirani. Wanachimba Mozambique, wanachimba Kongo, wanachimba Kenya, wanachimba Malawi, wapo. Na mmoja jana alinipigia simu, ana kaboni yake ya dhahabu tani ilikuwa tani 15. Ananiambia, mheshimiwa, mimi naomba unifanyie jambo moja tu. Mimi na kaboni zangu nina plant nimeiweka Mozambique. Nataka sasa nichukue kaboni yangu nije nichome kwenye erosion plant ya nyumbani nilipe kodi. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye yeye ameleta mzigo nyumbani, akifika hapa kwa nini tumsumbue tena? Na mimi nawaambieni Watanzania, kama kuna fursa mnaziona ziko mahali kwingine, changamkieni. Kazi yetu kama serikali ni kukufacilitate wewe uweze kudeclare madini yako, uze kwenye masoko yetu, safirisha unakotaka kwenda. Hicho ndicho Mheshimiwa Rais alitueleza Januari 2018. Tulikuwa wote Dar es Salaam. Natamani nione watu wanaomba export permits za madini kutoka nchi zinazotuzunguka kuja kuuza Tanzania, kwa sababu tunayo masoko, tunazo facility zote. Tusiwasumbue wafanyabiashara, wafanye biashara zao katika mazingira ambayo ni salama, wafurahie biashara. Mwisho wa siku tutapata kodi na uchumi wetu utakuwa mkubwa. Nilitamani niwaeleze hilo. Msikubali kutorosha madini. Ukimwona mtu anatorosha madini, usidhani anatoroshea serikali, yani anaibia serikali. Actually anakuibia wewe. Niliwapa hadithi moja wakati ule tumekuja kwenye mkutano mmoja wa mkuu wa
Kushindwa kwangu sio sifa yangu mimi, ni sifa ya wanaTAMIDA. Wanajua ni mtu wa namna gani wanampenda, wanamtaka, anaweza kafanya kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na kwa wanaTAMIDA ni faraja kubwa. Tunachotaka hapa ni kutoka tulipo sasa hivi, tuko kwenye uchumi wa kati wa kiwango cha chini, ndio tumeingia. Katika hichi kipindi kifupi tunataka kuingia katika uchumi wa kati wa kiwango cha juu. Hayo ndio malengo ambayo tunataka. Pili ni kuhakikisha kwamba TAMIDA inatoa ushauri mzuri kwa serikali, hususan katika biashara ya kununua, kuuza na kuongeza thamani ya madini yetu hapa, yasiuzwe nje yakiwa ghafi, yaweze kuongezwa thamani kwa ajili ya kuyasanifu na kuyang'arisha ili iweze kuzalisha ajira kwa Watanzania. Tuwe na ajira kwa Watanzania wengi, kwa sababu ukiangalia kidato cha nne wapo wengi wanatakiwa waingie kwenye industry. Darasa la 7 hawana pa kwenda, form 6 hawana pa kwenda. Sasa hii TAMIDA nataka kushirikiana na wote ili kuweza kuweka mazingira ya wewe kupata ajira. Serikali yetu inachotakiwa kufanya sasa ni kuhakikisha kwamba mashine au mashine ambazo za kuongeza thamani zinaingia nchini kwa wepesi sana.
Ili kila ambaye yuko kwenye TAMIDA aweze ya madini yetu kuweza kuongeza thamani na kuyang'arisha na mpaka kuweka marembo yake, kwa maana ni gem and jewelry.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.